Mimi kalama yangu sio kukemea dhambi. Hivi kazi ya mhubiri ni nini? Ina maana mnaposajili hayo makanisa, mnakuwa mnayasajili makanisa kwa kusudi lipi? Serikali naomba mtuambie. Mna maslahi gani na huyu tapeli anayejiita kiboko ya wachawi? Huyu sio mhubiri, ni tapeli kabisa. Ina maana kila alichokiongea hamjakiona, hamjakiona kila alichokiongea.
Mambo yao acha dhambi siyawezi. Ninahubiri ninachokiweza, silazimishi nihubiri kila kitu, ninabaki na ninachokiweza. Kila ambacho nikikisimamia naona kinanipa kufanikiwa, basi kinanitosha. Wanaohubiri utakatifu na waangalia, na mimi nasema wow, kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama walioja hapa kanisani, kuambia waache michepuko, na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, mimi leta sadaka na mambo mengi ya kufanya. Mimi mambo matatu nayaweza: kuua wachawi, kusukuma mpaka hela ipatikane.
Naiuliza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivi mna maslahi gani na mhubiri huyu? Mna maslahi gani na mhubiri huyu anayejiita kiboko ya wachawi? Mna maslahi gani naye? Mnamuona tu anaendelea kuongea vitu vya ajabu, kupandikiza mbegu chafu kwenye mioyo ya watu, kuhamasisha ukahaba kanisani, kuhamasisha watu waendelee kufanya wanavyotaka. Nyie mmekaa kimya, hakuna hatua yoyote inayochukuliwa dhidi yake. Ina maana mlimtoa Kongo aje Tanzania kwa ajili ya kuja kuipotosha jamii? Mlimtoa huko Kongo aje kupotosha jamii Tanzania? Serikali, mna maslahi gani na huyu mtu? Asipochukuliwa hatua mtu huyu, ninajua hakika kabisa kwamba serikali huenda mna maslahi mapana sana na huyu mtu anayejiita kiboko ya wachawi, huyu mhubiri anayejiita kiboko ya wachawi. Mimi namuona ni tapeli, tena ni tapeli mkubwa sana. Amekuja kutapeli pesa za Watanzania katika taifa hili. Ametoka kule kwao Kongo kuja kuanza kuchonganisha watu. Kwanza elimu yake ina kazi ya kuchonganisha watu. Unaposema kwamba fulani ndiye anayekuloga, unapomshika mtu uchawi, unataka wengine wamuone mbaya ili wamfanyie kitu ambacho ni kibaya. Ina maana dhambi iliyo kubwa yenye madhara ambayo serikali mmeiona ni mbaya mpaka mkamleta Mkongo kuja Tanzania kuja kuikomesha hiyo dhambi, ni uchawi tu, ni uchawi tu ndio ambao mmeiona ni dhambi ambayo ni mbaya kuliko dhambi zote zinazoendelea juu ya taifa hili. Mimi kalama yangu sio kukemea dhambi. Hivi kazi ya mhubiri ni nini? Ina maana mnaposajili hayo makanisa, mnakuwa mnayasajili makanisa kwa kusudi lipi? Serikali naomba mtuambie, mtuambie wa Tanzania, mnapokuwa mnayasajili makanisa, mnakuwa mnayasajili kwa kusudi lipi? Mnakuwa mnayasajili kwa ajili ya kuhamasisha uovu Tanzania au kwa ajili ya kuzuia na kupinga uovu? Kama kweli mnayasajili kwa kusudi la kuzuia uovu, kwa kusudi la kupinga uovu, naomba mniambie mna maslahi gani na huyu anayejiita kiboko ya wachawi kwa kauli yake aliyoongea hiyo ya kuhamasisha watu waendelee kufanya umalaya, waendelee kudanga, waendelee kuchuna, waendelee kutembea na waume za watu ili wamletee yeye sadaka. Serikali mniambie mna maslahi gani na mna makusudi gani juu ya huyo mtu? Huyo mtu mmemtoa Kongo ili aje afanye nini hapa Tanzania? Aje kututapeli? Aje kuwatapeli watu? Aje kupandikiza mbegu chafu na tabia chafu kwa wananchi, kwa Watanzania? Hilo ndilo mliomleta kutoka Kongo kumleta hapa. Mmemleta aje tuchonganishe Watanzania. Serikali naombeni mnipe jibu, mtupatie majibu wa Tanzania. Huyu kiboko ya wachawi huyu ni tapeli kama matapeli wengine, kama mnavyokamata matapeli ambao wanaendelea kufanya utapeli juu ya taifa hili. Ninataka na huyu akamatwe. Huyu sio mhubiri, ni tapeli mkubwa.
Kama hamtamkamata huyu tapeli, nitajua serikali mna maslahi mapana na makusudi maovu, hamna nia njema na Watanzania, hamna kusudi jema na Watanzania. Mtu anaongea kauli chafu kama hiyo, mnamwacha yeye kama nani? Kama nani juu ya taifa hili? Kama nani ambaye anaziangalia tu hela za watu, kuwatapeli tu watu walete hela, anawahamasisha waende wakafanya ukahaba, waende wakadange, wakafanya umalaya, wakatembee na waume za watu ili wamletee pesa yeye kanisani kwake. Hamuoni kwamba huyo mtu analeta madhara juu ya taifa hili? Hamuoni kwamba huyo mtu analeta maumivu makali kwenye mioyo ya watu? Wale wanawake wanaotembea na waume za watu wakiwachuna pesa zao, wale wanawake ambao waume zao wanatembea na wake za waumini wa huyo, wanajisikiaje ndani ya mioyo yao? Wanapanga mipango gani ndani ya mioyo yao? Na ndio maana tunajiuliza haya mauaji, tunakuta mtu amemchinja mke wake. Amemchinja mke wake kwa sababu anatoka nje ya ndoa. Kumbe ni makanisa haya ambayo mmearuhusu yaje Tanzania kuja kuchonganisha na kuumiza kizazi na kuangamiza kizazi cha Tanzania. Tunaanza kutafuta kwamba ni watu, kwa nini hao watu wanachinja wake zao, wanawawekea waume zao sumu. Kumbe kuna midini ambayo umeisajili, mikanisa ambayo umeisajili, ambayo inahamasisha watu wakadange, kikubwa tu waje na sadaka. Wakitokea watu wenye haki, wakitokea watu wa Mungu kukemea machafu hayo yanayoendelea, mnawaita kwamba ni wachochezi, mnawaita hawana hekima. Sasa huyo kiboko ya wachawi, mimi nawaambia serikali, mna masilahi gani naye? Mna masilahi gani na yeye kwa kitendo anachokifanya hadharani na anarusha mtandaoni kuhamasisha watu wakadange tu wamletee sadaka? Anasema akiwakataza watu kwenda kudanga, watu kutembea na waume za watu, watu kutembea na waume za watu, sadaka hazitapatikana kanisani kwake. Hao ndio wanaomletea sadaka, akiwazuia manake wataacha kuleta sadaka, wataondoka kanisani kwake. Hilo ndio kanisa ambalo mnaliona ni kanisa la kulisajili juu ya taifa hili. Mmeliona hilo ndio kanisa la maana, ambalo ndio kanisa ambalo sio haramu, ndilo ambalo mmelipa na usajili. Kanisa kama hilo linalohamasisha ukahaba, linalohamasisha watu kuendelea kuumizana kwa namna yoyote ile, kikubwa mpelekee huyo tapeli, tapeli kabisa mkubwa huyo aliyetoka Kongo kuja Tanzania, kuja kututapeli, kuja kuwachonganisha watu na mafundisho yake na huduma yake ya kishetani aliyoileta Tanzania. Watu kama hao tukiwakemea, nyie mnakuja juu serikali. Ina maana mmemwacha huyo mtu. Tunataka Watanzania tujue huyo anayeitwa kiboko ya wachawi, mna maslahi gani naye? Mna maslahi gani naye? Ina maana dhambi iliyo kubwa ni uchawi tu, hizo dhambi nyingine ruksa tu kufanya. Mtuambie serikali kama kweli huyo mtu mlimleta kwa kusudi la kuja kuharibu kizazi cha Tanzania.